Karibu tujifunze, na kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili usipitwe na chochote kile ambacho kinaendelea kupitia channel yetu. Na kisha unaweza ukabofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu na taarifa kutoka kwetu. Na kama kichwa cha habari kinavyoeleza kwamba leo nitaeleza jinsi gani mtu unaweza ukapiga hela au ukapiga pesa kupitia kilimo. Na nitakupa mbinu chache ambazo kama wewe mkulima au mfugaji ukizitumia unaweza ukapiga hela nyingi kupitia kilimo. Kwa hiyo twende sawa na tuwe pamoja. Kama inavyofahamika kwamba kila kitu huwa kina principle ili kifanyike kwa ufasaha na kwa faida. Kwa hiyo hata kilimo pia kina principle zake ambazo ukizifata hakika utapata mavuno mengi na utapata faida nyingi kupitia shamba. Hivyo watu wengi wamejikuta wakipata hasara nyingi na wamekuwa hawapati pesa kupitia kilimo kwa sababu wamekuwa wakienda nje ya taratibu au kanuni ambazo zinaweza kusaidia wao kupata pesa kupitia kilimo. Hivyo kupitia hivi vichache nadhani bila shaka utajifunza vingi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuzingatia ni kuanza kidogo. Kwa nini tunashauri mtu aanze kidogo? Kwa sababu kama tunavyofahamu kila kitu kinapoanza mwanzoni huwa kinakuwa kina makosa mengi. Na hiyo ni kwa sababu mtu unayeanzisha unaweza ukawa hauna experience na vitu vingi ambavyo unafahamu kuhusu hicho kitu unachokianzisha. Mfano, unataka kuanzisha ufugaji wa nguruwe na ukaanza kwa kiasi kikubwa na hauna management nzuri, haujui, hauna ABC nzuri kuhusiana na huo ufugaji. Kwa hiyo hiyo inaweza kufanya wewe ukapata hasara kubwa. Kwa hiyo unapoanza kidogo, kwanza unapata wigo mkubwa sana wa kujifunza zaidi, lakini pia unapunguza hasara ambazo zinaweza zikajitokeza ghafla. Kitu cha pili, anza na zao unaoweza kulimudu. Na maana gani ninaposema uanze na zao ambao unaweza kulimudu? Na maana kwamba unapoanza kilimo au ufugaji, tafuta kile kitu ambacho unaweza ukakimudu. Mfano, huwezi ukaanza na mtaji mdogo ukiwa unataka kuanzisha nyanya, kwa sababu nyanya unakuta zina gharama nyingi sana na zina mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafanya ili kukuwezesha kupata product nzuri. Kwa hiyo anza na kitu ambacho unakiweza. Kama unaanza na mchicha, mtaji wako ni wa mchicha, anza na mchicha. Kwa sababu unapoanza na kitu kikubwa afu mtaji wako au uwezo wako ni mdogo, inaweza kukupelekea wewe usifike mwisho na ukashindwa kuweza kumudu. Kitu cha tatu ni kuangalia mahitaji ya soko. Ni kwa nini tunatakiwa uangalie mahitaji ya soko? Kwa mfano, huwa kuna tabia ya wakulima kwamba kukiwa kuna msimu nyanya inauzika sana, huwa wote unakuta wanaingia kwenye nyanya au wote wanaingia kwenye mahindi au wote wanaingia kwenye nini. Kwa hiyo unajikuta sokoni kuna product moja na inauzwa kwa wingi. Kwa hiyo inafanya bei ya bidhaa hiyo kushuka. Kwa hiyo unapoanza kilimo au ufugaji, angalia mahitaji ya soko. Ni soko inahitaji na demand kitu gani? Je, kuna nyanya nyingi, kuna vitunguu vingi, ni sasa kipi unaweza ukapata na ukafahamu ni kipi unachotakiwa kuanza kulima au kufuga. Kitu cha nne ni kuongeza mtaji. Hiki kitu kinawashinda wakulima wengi kwa sababu wakulima wengi huwa wanapolima na wanapovuna huwa wana tabia ya kutumia pesa yote, then msimu unapokuja wanalima tena kwa mtaji ule ule. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu unakuwa ukui na unakuwa unafanya kazi ambayo haina faida. Kwa hiyo unapoanza kulima au unapoanza kufuga na unapoanza kupata pesa kupitia kilimo au ufugaji, jaribu kuweka na then ukuze mtaji. Hiyo itakusaidia wewe kuendelea kukua na kukua zaidi. Kitu cha mwisho na cha tano ambacho kinaweza kukufanya wewe upige pesa mingi sana kupitia kilimo ni kuongeza thamani mazao. Na maana gani ninaposema hivyo? Wengi ni wakulima na wengi ni wafugaji. Sasa unajitofautishaje wewe na wafugaji wengine au na wakulima wengine? Ndio swala la kuongeza thamani mazao linakuja. Mfano wewe unalima mahindi na unalima kwa wingi. Sio lazima uende ukapeleke mazao kama mahindi shamba, I mean sokoni. Unaweza ukatafuta labda ukaigeuza ikawa unga au ukaipackage vizuri au ukafanya chochote kile ili mradi kuiongezea thamani kama ni bidhaa au ni product yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo vitano, bila shaka ni lazima utapiga pesa kupitia kilimo. Kwa hiyo nadhani bila shaka umejifunza, na usisite kuwa nasi na kusubscribe channel yetu ili kuendelea kufuata mafunzo mengi na kujifunza mengi zaidi. Asante.